Tumeshuhudia dakika 90 Tanzania dhidi ya Ethiopia sare. Watu wengi wamenungunika, hawajaridhishwa na matokeo yaliyopatikana. Kwako unazungumziaje mchezo?
Azamila, kila mmoja alikuja kuona timu inapata pointi 3. Lakini kimsingi tunapokuja kwenye football lazima tukubali mpira una nini? Una matokeo yake. Kuna suruhu, kuna kufungwa na kuna kushinda. Matokeo matatu tumepata tokeo moja la suruhu. Kimsingi tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 1. Dhamira na nia ilikuwa kuchukua zote pointi 3, lakini siku zote Waswahili wanasema kuna jitihada, kuna kudra. Jitihada zimefanyika, kudra imekwenda kuamua. This is football.
Kuna watu wametoa maoni yao kuhusiana na kile walichokiona, wanatamani mwalimu angeongeza wachezaji wengine kwenye michezo iliyopita ikiwemo Awesu Awesu ambaye amekuwa akifanya vizuri na klabu ya Simba. Kwako unaiona hizo nafasi?
Ni jambo la kitaaluma. Watanzania milioni 60 aliyopewa dhamana kutusimamia ni mwalimu Ahmed Morocco. Ahmed Morocco atarudi na jopo lake la ufundi, watakaa, wataangalia timu ina mapungufu gani. Wakiona kwamba kuna haki ya kuongeza wataongeza, wakiona kwamba hatuna sababu ya kuongeza basi wao ndio waliopewa dhamana. Lakini kimsingi kikubwa lazima tuangalie katika mambo ya kitaaluma haya. Tuachie wenye taaluma ambao waliopewa nini? Dhamana. Sisi kazi yetu ni kuja kushabikia, kuona namna ambavyo tunapata pointi ngapi? Tunapata pointi 3.
Kuna nyakati uliona pengo la Samatta na Msuva?
Samatta mwaka juzi tulikuwa naye, Simon Msuva mwaka juzi tulikuwa naye, tulifungwa na Cranes ya Uganda, wao wakuwepo wapi? Wakuwepo ndani. Hii hata tusipe nafasi kwenye mpira.
Kisugu.
Tukisema kama wangekuwepo, walishawahi kuwepo. Haya ni matokeo ya mpira ambao unaweza kuyapata sehemu yoyote ile. Na mara nyingi tukicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hususan timu ya taifa, matokeo yake kupata point 3 inakuwa nini? Magumu sana. Nafikiri waandishi wa habari mna kumbukumbu. Tumekwenda qualify sisi kwenda kucheza Ivory Coast. Tumekwenda qualify tukiwa wapi? Tukiwa Morocco. Tumekwenda kuwafunga Niger goli 1-0. Si ndio? Kwa hiyo kikubwa hatuna sababu ya kukata tamaa. Waandishi wa habari, tumieni vipaza vyenu sauti. Wapeni moyo wa Tanzania kuona namna ambavyo timu inakwenda kupambana na kupata matokeo mazuri. This is football.
Sugu, mashabiki wamelalamika kwamba Ethiopia ameonekana kama ndo mpinzani ambaye ni mpinzani mwepesi kwenye group, lakini matokeo yake
Hawana rekodi za mpira, wafuatilie vizuri Ethiopia.
tumedondosha alama 2 mbele yao.
Mwaka jana wamekwenda wamecheza AFCON, anafikiri kama naweka kumbukumbu vizuri. Nenda kaangalia timu yao, na hawakufanya machaguzi makubwa au kuingiza maingizo mapya kwenye nini? Kwenye timu yao. Timu yao ndio ile ile, captain yao ndio ile yule, si ndio? Kikubwa tusiangalie namna ambavyo kwa nini tumetoka draw na nani? Ethiopia. Ubora wao ndio umesababisha wawepo katika mashindano ya nini? Ya AFCON. Sio timu ya kuibeza, ni watu ambao wana standard nzuri kwenye nini? Kwenye football. Kwa hiyo maoni ya mashabiki, wana haki ya kutoa maoni yao, kwa sababu dhamira ya shabiki siku zote anapokuja kwenye uwanja kuona timu yake inapata nini? Inapata ushindi. Akikosa kupata ushindi, ana haki ya kuzungumza nayo, kufanyaje? Wanayozungumza. Na haya wanayozungumza mashabiki ni moja ya kuchagiza kuona namna kama kuna mabadiliko ya kufanywa kwenye timu yao yakafanyaje? Yakafanywe. Lakini mwisho wa siku lazima tumwachie Mohamed Morocco na technical bench line zake, watakwenda watakaa chini. Mimi naamini watakuja na majawabu sawa sawa.
Sawa, shukrani.
Asante sana.
Yaani 2000 kubwa kuliko timu yenyewe.
Ndio, kwa sababu unachotarajia sicho.
Mpira uliochezwa.
Timu unaiona kabisa hii timu tumecheza kipindi cha kwanza, timu unaiona kabisa haipandi timu. Labda unawasoma unasema labda unasoma timu nyingine, lakini timu ile performance ya timu ni kubwa mno wale wageni. Sawa, ukitegemea labda tunawasoma kwa sababu watu wajua vitu kama hivyo. Umeshawajua tayari. Second time unaingia. Mfumo wako ni upi? Unataka nini? Umeelewa? Timu inacheza drop chini. Tumepiga off target ngapi? Moja.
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 90.
Timu unataka matokeo off target moja. Unapata nafasi hizi hapa. Mwalimu hajui anataka nini.
Mwalimu kaamua kuamini vijana.
Sikiliza bro. Wazo langu la mwisho. Niwachengee nafasi. Hii timu tuwaachie makocha wazawa.
Basi.
Umeelewa? Maana yake nini? Wafe nayo. Tukiweza kuchukua makocha wa kigeni, tutawashushia CV zao bure. Tutaharibu.
Wazazi wapo Morocco siku pale.
Ndio maana nakwambia hivi, hizi timu tuwaachie wao wenyewe. Kama ni miaka 10, miaka 30 wafe nayo. Kwa sababu tukisema leo tuchukua makocha wa kigeni, sawa, tukawape nafasi kutengeneza hizi timu. Hizi timu tutawashushia viwango vyao makocha wa kigeni wale. Unaona? Wazo langu la mwisho ni hilo, lakini timu mpaka sasa hivi hatujaelewa timu yetu taifa sasa inataka nini.
Umeona pengo la Samatta?
Pengo unaona kabisa. Leo tumekataa wachezaji wakubwa, sawa, tusiwaite katika timu. Okay, tumesema jeshi hili tuliamini. Sawa? Jeshi hili unakwenda kuliamini jeshi ambalo unaona kabisa halina silaha. Ndugu yangu Dosi, hebu maliza kwanza hapo.
Mimi niliamini lazima waandishi wa habari Na wachambuzi wa mpira waeleze wa Tanzania timu yetu kwa sasa inahitaji nini. Kama ni kuja kufanya pre-season kwa ajili ya AFCON hii tuambiwe, lakini kama tunahitaji kupata kitu kupitia AFCON hii, tulikuwa hatuna sababu ya kumwacha mchezaji kama Mbwana Samatta, tulikuwa hatuna sababu ya kumwacha mchezaji mwenye experience na exposure kama kina Msuva. Tumefanya makosa makubwa, lakini all in all Watanzania lazima tuwe kitu kimoja. Watanzania lazima tuungane. Haya mashindano ambayo tumeyacheza leo, tusitarajie chochote kupata kwa hizi timu. Tumecheza na timu kama Ethiopia, timu ambayo kipekee nyinyi Tanzania mnafahamu ni timu ambayo inakuwa kwenye mpira.
Inauma sana, inauma sana.
Lakini sisi tuna experience. Ligi yetu inashika nafasi ya 6 kwenye bara la Afrika. Tunaona kwamba tuna wachezaji waliokuwa bora, tunao kina Faisal Salumu, tunao kina nani Mohamed Hussein Mudathiri ambao ni wachezaji wameshacheza mashindano ya kimataifa zaidi ya miaka 6 miaka 7. Leo tunakwenda kufanya kitu ambacho kila Mtanzania kutarajia. Kila mwanaspoti kutarajia kwamba mchezaji ambaye anaweza, Faisal unamjua ndio huyu anafanya mambo haya, huyu anafanya. Lakini Watanzania kupitia wanahabari, nendeni mkawaambie watazamaji wenu, wasikilizaji wenu, haya mashindano, mechi hizi tunazozifanya ni pre-season. Hatuhitaji kitu chochote, tunahitaji kujifunza kwa ajili ya 2027. Lakini kwa safari hii hatuna timu, na tunamwambia mwalimu Hemed Morocco, timu ya Tanzania sio timu yake, ni timu ya Watanzania wote. Kama itampendeza wakati ya kufanya selection ya kuchagua wachezaji, awashirikishe watu wanaohusiana na mambo ya football. Kuna wachambuzi, kuna waandishi wa habari wamesomea mambo ya mpira, awashirikishe, ambie jamani tufanye nini. Wenzetu Ulaya wanafanya haya mambo. Leo sisi tunakuamua kwamba mtoto fulani acheze, mtoto fulani acheze, ndio matokeo yake. Unamwona mwalimu amekwenda kufanya hesabu ya nani Kibabage, anakwenda kumuingiza msimu. Unaona mwalimu anahitaji nini? Ametoa namba 3 anaingiza namba 3. Bora yule alotoka kuliko yule alifanyaje aloingia. Of course tumeumia sana. Watanzania kwenye hii mechi tumeumia sana. Ndugu yangu amesema bora 2000 kuliko mchezo tuliotumia leo. Bora 2000 tungekula chips kavu kuliko mechi tuliofanya. Yeah. All on all, sisi ni Watanzania, tunahitaji tuungane, tunahitaji kuipa support timu yetu, lakini pia lazima tupaze sauti yetu kwa shirikisho la soka Tanzania TFF. Ndugu yetu afisa habari wa TFF nafikiri ni Mario Ndimbo.
Ndio.
Yeye pia anapaswa kuelewa kwamba hii timu sio ya kwake. Hii timu ni ya Watanzania wote. Watanzania tuna zaidi ya watu milioni 60. Watu ukifanya na ni statistic data unaona 40% hawatumii mitandao ya kijamii. Yeye anapofanya kufanya hamasa kupitia chapisho la Instagram, ajue kwamba kuna watu nyuma hawafanyaje, hawatumii mitandao ya kijamii.
Wanatumia viswaswadu.
Atumie kama anavyotumia kina afisa habari wa Yanga na Simba, Ally Kamwe na nani Shafi na huu nani Ahmed Ali na Ibwe.
Ahmed.
Atoke aende kwenye vijiwe. Leo tunaona kwenye dimba la Benjamin Mkapa Watanzania wafiki hata 500. Ni jambo la aibu sana. Mashabiki zaidi ya 60,000 lakini tunaingia 500. Kwa hiyo tumwambie ndugu yetu afisa habari wa TFF nani Mario Ndimbo atoke aende akazungumze na Tanzania. Leo ukimchukua afisa habari wa Yanga, ukimchukua afisa habari wa Simba, alafu ukimchukua afisa habari wa TFF, watu hawamjui afisa habari wa TFF. Hili jambo linatuuma sana. Ndugu zangu waandishi habari, Mpenja, kuna Global hapo, kuna X500. Nendeni mkamfikishie salamu afisa habari wa TFF kwamba Watanzania wanahitaji kukujua na watakujuaje. Nenda kapitie kwenye, lakini kama tunavyosema hamasa inatakiwa kubwa sana.
Kwa maana hamasa inatakiwa.
Ninyi waandishi mnaona Watanzania ni wachache, 60,000 wanaingia mashabiki 500. Sitaki kuzungumzia kwa makocha hatuna, bado ni mapema kama nilivyowaambia ndugu zangu. Tutumie mashindano haya kama pre-season, lakini kilio chetu kwa afisa habari wa TFF, timu sio wa kwake, timu ya Tanzania wote. Aende akaseme na Watanzania, mnahitaji nini kufika uwanjani? Watanzania wachezaji wanahitaji hamasa. Timu inahitaji hamasa. Kwa hiyo kama patakuwa hakuna hamasa, tukiendelea hivi hata Faisal Toto akiangalia uwanjani akiona mashabiki ni wawili, hatuwezi tukafanya kitu jambo la msingi. Asanteni sana.